Tu wa huko, sawa, amekuingiza kwa choo, amejifanya anataka kwenda haja ndogo, ashakuingisha, anataka kukuladi nyuma ile juu unajua hiyo nchi ya wanaume ni manduru tu, ukimwonyesha iacha hizo aje sasa, mtu ameshakutoa hadi nguo, ashakugeuza. Sasa ile kustruggle naye unapata mtu ameingia, unashindwa, who is this sasa, huyu nani? Hadi kama ni pesa acha ukijirusha kamoja ama tu useme umepewa na mtu kanusu, hiyo hakuna kitu utaona ni kubwa, utafanya kitu yoyote, anything unaona tu iko tu.
Yani kila kitu unaona tu iko normal tu.
Unaweza hadi fanya hapa mtu mbaya na uone tu uko sawa, uende uchukue kitu ya mtu upige mtu uone tu, yani hakuna kitu, yani hakuna kenye iko sawa. Ndo kuna rada hadi kushinda ukikaa wapi, kushinda ukikaa home. Mimi nikaambiaje mabeste, mimi nikaonyeshaje mabeste zangu, haya hizi vitu mnaziuza 2 10 nipe. Pia mimi nikaanzanga kujirusha hizo vitu na kaadi kujirusha, sawa.
Kwanzia kuuza ama
Unapata hadi nakaa kuanzia asubuhi ndakaa hadi jioni kama sijakula kitu, huko tu, yani huko tu umelegea ni madre tu.
ni madre tu.
Naingia kwetu masaa ya saa ikafika sasa mahali zinaonyesha sasa nikae nje sasa, mabesteni wale wako nje wanameza hizo vitu, watu wa kuzurura nje usiku, unapata tu yani wanatembea tu, wako everywhere. Mimi nikaanza kuingia hadi kwa nyumba saa 6, nikiingia mkoro wangu akanipiganga siku moja. Mimi nikajua na mkoro wangu ananichapa na naweza enda. Na si ati hadi nimefika kufanya KCPE cha mimi niingie. Ile obvious watu wakiwa walevi hamtakangi kujua ni wapi utaenda ama ni uongo. Ataenda naanza kusukia hapo, upate umemochoa, wanaume akung'ore ile vile mnamochoanga, ajifanya anataka kutapika hivyo labda umpeleke, ama ajifanya anadai kwenda haja ndogo umpeleke, sawa, juu wewe ndo msichana amechukua hapo, sawa, kisha amekulipia, si utaenda na yeye. Upate amekwambia umpeleke kwa choo, si ni yako na wewe, muende umpeleke. Ukishampeleka mtu anajifanya suddenly ako sober, anataka kulia tu hapo kwa choo ya wanaume. Unapata mwanaume anataka kulia tu hapo mali huko, yaani unapata different types of men zenye hadi wajiheshimu. Mimi naitwa Lau, nimetoka Bangu, huko ndio tulihamia last year, but mimi ni sana sana nimetoka Dando juu Bangu tulihamia last year, so
Kumbe ulizaliwa Dado
mimi ni Dando.
na ukagrow Dado.
Nikagrow Dando vile nilienda Bangu juu Umauru. So mi naweza kupea tu life story yangu vile mi maisha imetugonga huku home, makazi yani kukosa kazi, kuzuka na mtoi. Najua maisha huku nje ni hard. Mi
Tulijua maisha ni hard. Tukitaka kusikia stori yako kutoka pale hivyo ukiwa myoung, ukiwa kutoka pale hivyo Dado hadi ikafika ile time sasa ukasema ulitoka Dado kwa sababu ya umahuru, hadi tujue ni umahuru gani hiyo ilikutoa Dado ikakupeleka hadi Kariobangi hadi ukafikia pale hivyo ukapata mtoi.
Mi nikiwa class 7 huko, si bedhe kwetu tuko na first born, tuko wanne. Kuna first born msichana, mi ndo second born, kuna maboi wawili chini nyuma yangu. So mi nikiwa class 7 maisha tu ilianza kutugonga yani, unapata mokoro hana mboka, school fees bado ni single mother. Mi hatujalelewa na mzee wetu, aliingianga ingianga. So mokoro wangu ni single mother, alikuwa na saloon, ikakuwa ni ile shida tu zinakujanga, kuna masaa kazi ikuangi. Mokoro wangu unajua kazi ya saloon ni ile mtu mmoja mmoja ndo atakuja kushukwa, unapata kuna ule mmoja mmoja wa blow dry. So Hiyo haisaidii.
Kidogo tu.
Unapata mtu anakuja anafanya blow dry na ile ya dhati, wengine utapata ni chwani. Yeye tatulisha ati sisi wote. Sasa mimi kwa class 7 nilikuwa tunapenda kufukuzwa school fees. Unapata mkoro ako na stress. Anashindwa ni mimi, ni huyo mkubwa ama ni huyo mwingine. Uzuri mkubwa alikuwa form 2. Mimi nilikuwa na 7, hucho kengine kalikuwanga class 2, kwa kengine ndo kalikuwa 4. Unapata mkoro ako na stress. Anashindwa atafanya nini. Ikakuwa amenionyeshaje nikae home juu nimefukuzwa school fees na teacher hataki kusikia. Naye hana do. Hao watoto wetu wengine ndio wako kwa nyumba. Anashindwa sasa atafanya nini. First born at least alikuwa hii shule ya Samaritan. Yeye alikuwanga na sponsor. Yeye alikuwa analipiwa ngo school fees. Ikakuwa mkoro anashughulikianga tu ni mimi na wawili hao wadogo. Alikuwa akienda salon kenye atapata ndo atakuja atapika hadi kama ni githeri, kitu yote tu yenye atapika, bora tu uone tumekula. Ikakuwa hao amefukuzwa school fees, watu wetu wako kwa nyumba. Mimi unajua hapo nilikuwa najua kujitetea. Nilikuwa naendanga chuo naonyeshaje teacher wetu. Mkoro amesema anakuja, mpigie simu. Hizo tu zile tu mauongo zenye unaweza danganya mwalimu akuruhusu uingie. Juu mkoro hana kenye anaweza kupea umpeleke shule. Mi teacher ikakuwa sasa teacher amenivumilia kutosha. Akanionyesha nikae tu nirudi home na nikae home hadi siku mkoro ataleta school fees. Kaka mkoro wangu hana do. Ai, si akasema tu nikae kwa nyumba basi, juu hana kitu ya kufanya. Na pia wengine wako kwa nyumba, heri nikae home. Sasa hiyo kukaa home ni ile vile umezoea home na mabeste zako. Mabeste mnakuja mnakaa nao. Ni kuwaste tu masaa mkae base. Wengine huwa wametumia vitu zenye wanatumia.
Ukiwa na sasa hiyo ulikuwa how old?
Wakung'are ng'are. Hapo nilikuwanga kitu 16.
16 years.
Nikidhani ni 16 hapo.
Ukiwa class 7.
Nikidhania. Mi nikuonyeshangaje mkoro wangu. Mi badala ushindange umehangaika na mimi. Ni ile sasa nimeona ako bado anafaa lipia watoto wetu. Mimi pia nafaa ananilipia. Sistangu bado ndo huyo. At least yeye hapo alikuwa amesha. Yeye ako sorted. Si ndo tulikuwa tunampea stress. Kumbuka bado tena supper. Akasema tu nikae home, ikakuwa school fees haijajipa. School fees vile haikujipa ikakuwa mokoro akaliaje. Acha aone nimeleta kopadi kama ni loan. Hadi kama ni ya 5,000. Apeleke watoto wetu shule. Mimi abaki akinitafutia ndo akiniregisteanga nini mtihani ya class 8. Sika kopa loan, akapata mtu anampea 4,000, akalipia watoto wetu chuo. Ikakuwa mimi ndo nimebaki home. Mokoro ashughulikie hizo mabati sijui manini, bado hapo ilikuwa inahitaji do. Mimi nikamwambia asistuke, juu naingia 8 na nikuregister, tunaregister mtihani next year niingie 8. Hapo akisema natafuta tafuta do juu mi bado nimesoma na 8 haikuangi ati ni ile ngumu. 8 haikuangi ngumu. Ile tu kurudia zenye mmepitia nyuma ni hizo tu. Mimi nikamwambia mkoro wangu lipia tu watoi wetu chuo. Mimi nikisema niyo next week tafuta baadhi ukinitafutia pesa zangu za school fees. Tutajua jua juu hapo at least nimeregister mtihani hapo hakuna mambo mob.
At least sasa hapo hivyo ukisha register hapo pengine utajituma.
Unajua sasa ukisha register mtihani ya KCPE ni hivyo hadi ukiingia next week sasa kuingia kusoma hiyo 8 hadi kama ni term moja. Ukifika kwa mtihani ni zile tu kurudia zenye mmesoma nyuma. Mimi nikamwambia akapata hiyo loan ya bob 4. Akawalipia kila mtu bob mbili bob mbili, watoto wetu at least wakarudi chuo. Sasa ile mokoro wangu akitafuta do, juu bado sijaenda chuo ikakuwa imefika sasa ndo tunaingia sio next year 2020.
Ndo niingie 8 sasa. Mkoro wangu akaliaje? Juu hii term moja at least hawa yenye niliwalipia itawasukuma sahii, watafukuzwa shule sahii mapema. Acha hiyo wasukume sukume, wewe tutajua tu vile wewe tutakufanyia. Sasa ile kukaa home unakaa na mabeste uko idle, mkoro anaenda saloon, yeye atakuja na yenye atakuja nayo, si wote tunamtegemea. Mi nikaonaje, juu mkoro wangu bado anaendanga saloon hana pesa, acha niduaje, itabidi tusaidiane. Unapata hadi masaa ingine mi mtu angekuja niambiaje, hey, Laurana tushike hadi so mbili ama tuchwani unifulie hii takwini. Mi naona hiyo tuchwani ni pesa mingi sana. Venye hakuna kenye tuko nayo, hatuna anything.
By the way, at that time na umepata msee anakupatia 250, at least hiyo ilikuwa kitu amazing sana.
Hapo ilikuwa mingi. Hiyo nayo ilikuwanga mingi sana. Mi ni nani? Enda wasaidie, chapanisha chapanisha. Mi singetambua udogo yangu. Sawa. Nikikumbuka watoto wetu si wote tunategemea mamangu, bado anahitaji school fees yao. Tena watu wetu hawayuko karibu. Sawa. Unaelewa mbalimbali. Hadi kama wako karibu huwezi kusaidia wengine. Kila mtu anaona maisha yake. Yaani hauna mtu unaona anaweza kuhelp hapo.
Yaani ilikuwa tu ni wewe tu peke yake.
Ni wewe tu ama ni mamangu tu, yani kivyake. Ajue vile atashughulika na watoto wake, juu watoto kweli ni wake. Hawezi waachilia. Kila mtu huko anashughulika na maisha yake. Mkoro wangu akaliaje? Wewe fanya aje? Wewe mimi sitakukataza kuwafulia, sawa? Hadi ukiwa ni mdogo, we bora tu umepata hiyo yako, hiyo iko sawa. Na mimi alikuwa ananiambia hivyo, nikiona ati nifulie hivyo mtu ati nadikana kwa kaso tatu. Na kisha nimepea mkoro wangu jil, mimi nabaki na 100 juu bado pia 100 ni mingi pande yangu nikiwa peke yangu. Napea mkoro wangu juu unapata hapo amefaidika, ama anaenda na ya kaskari, kamaziwa, breakfast mimi ndo nimesort. Sasa hiyo kukaa home unapata tu mtu hadi mimi hadi nishaitiwa kazi ka hoteli na mtu. Besti yangu alikuwa anapikanga hapo ka hoteli kadogo hapo karibu na home. Si ile anaonanga tumekaa idle. Akaniambia je, pia sikuje unisaidiange hapa hadi nikosha tu vyombo. Mimi nikaona mimi siwezi kosa kumsaidia. Na mkoro wangu ana pesa na anangoja mtihani. Mimi si lazima ati niende shule, ndaenda tu siku ya KCPE. Hiyo term 1, term 2. Hiyo term 1 kwanza ndo hiyo masiku tulikuwa huyo denge alinipea at least mali naweza osha osha tu vyombo. Tunasaidiana na mkoro wangu. Alikuwa anamsaidianga usiku ananipea hadi kama ni kaso tatu juu ni beste yangu. Naye hapo area home kulikuwa na mabeste wengi. Walikuwa wanakaanga hapo base. Utapata watu walikuwa wanampromote hizo makata, sijui mchele za mbao mbao, sijui nini. Hizo zingekosa mamandazi kata. Sasa hapo alikuwa anaingiza do bado pia yeye pande yake. Ikifika jioni, ananionyesha dada lau, chukua hii jil ama hii tuchwani, zile na umenisaidia. Aya, hapo hapo. Kesho tena narauka hapo na mng'ora rada. Ai, si unisaidie pia hapo. Ai, hivyo ndio hiyo denge aliniweka hapo ka 1 month. Sawa. Alikuwa ananipea naenda nagawana na mkoro wangu. Ananipea naenda nagawana na mkoro wangu. Napata mkoro wangu anaona at least hapa juu mtoto wangu ananitoleanga ile yake ya kila siku. Hakosangi. Acha ingine ni save niingie kachama. Nitoetoe kabla inasema masiku zinaenda. Hadi kabla sema watoto wetu watafukuzwa school fees. Atakayepata ile kidogo ape hadi kama ni ka punch ama dhao wawili, mmoja ende na punch, mwingine ende na punch. Mimi ataendelea tu kunishughulikia. Mimi nikaona hadi badala mkoro wangu aendelee kuhangaika, mimi nikamwonyeshaje? Aiwe acha ndaenda kufanya tu KCPE, siwezi sahau bado hata hizo vitu za nyuma na ni last year tu. Ndo nimefukuzwa ni kuregister tu, tumeregister mtihani ni 8 tu sijasoma.
Na ukiwa home ulikuwa unafanya revisions.
Mimi sikuwa busy, nilikuwanga sikuwa nafanya revision. Sitasema ati nilikuwa sikuwa nafanya. Sasa hadi nitafanya na mokoro hadi anado. Unapata hadi ukiangalia mokoro wako mwenyewe ako na stress.
Anashindwa sasa, kai ni huyu ama ni huyu. Kama unaweza kaa hivi siku mzima hujakula ni chai, ama tuseme tu siku imefika mkoro hana do, hadi yeye mwenyewe anashindwa sasa atalala hivi, inabidi tu akope mali atakopa, afanye nini, awakulishe.
At least watoto watu wa kule.
At least watu wakule umeka kitu. Ndio mimi nikaonanga hii imezidi. Sasa hadi pia mimi nianze kusaidia watu kufua basi. Wanipee kidogo yenye atanipea. Tugane na mokoro wangu. Mimi nikichukua chwani ama niende hiyo kazi yako huyo vile huyo dem rafiki yangu alinipeanga kazi yake hoteli, nimsaidie saidie. At least hapo ili tu boost boost kidogo. Juu alikuwa ananipeanga hiyo ka 250 ama hiyo 300. Gana na mokoro wangu ama na buy supper. Yenye mokoro wangu kaa labda amefanya kazi, anatoa chama kaingia at least kachama nitamboost. Ndio juu bado rent. Sawa? Bado rent inakuwa sasa hiyo pesa akitoa kama wakitoa kama mwezi iseme ni kuisha au amefikiwa, juu kwa wiki walikuwa wanapeana mtu mbili wawili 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 wawili. Akitoa soso daily unapata kabla mwezi ishe amekula pesa poa. Akikula hiyo pesa anagawanisha ya nyumba na school fees. Ni bado ni kidogo, si ati bado itanitosha bado mi kurudi hiyo shule. Juu shule yetu ni tuko kama hiyo nikiwa 7 tulikuwa tunalipanga 65. Sasa je nikiingia 8 bado juu ya school fees ilikuwa inaongezeka.
Hakukuanga na public za serikali?
Iko ziko zilikuwa Wangu, Tom Mboya zilikuwa,
Na kwa nini hamngeenda hizo? Kwa nini hamngeenda hizo mwache kulipa?
si ati hatungeenda hizo. Mimi wenzetu si tumesomeshwa Tom Mboya. Si ilifika class 7 zile siku yenye kulikuwa sijui ni shule zimegoma, sijui kumefanya nini hizi za kanjo.
Oh.
Kuna masaa, kuna siku shule za kanjo zilikuwa zimegoma, sijui kumefanyika nini. Inakuwa private ndo wako shule. Mkoro wangu akasemaje, sasa tuende tupeleke nini private juu shule za kanjo zimegoma. Kuna vile mlikuwa mnaendanga mnalipa private mnasoma. Shule yenu ikirudi mnarudi, kuna pesa mlikuwa mnaitishwa. Hata si tukaendanga hiyo shule ilikuwa inaitwa Good Day. Tukaendanga hiyo chuo. Hiyo kabla shule yetu sema inafunguliwa. Mokoro akaliaje, ai juu sasa hadi unaingia class 8. Si nitafute tu do ufanye nini? Umalizie hapa. Si ilikuwa 7 sijui ni term 2 huko. Term 3 mokoro wangu akaongezea do akasemaje, wewe utafanya nini mtihani huu? Utafanya mtihani tu huku mara moja. Kushinda urudi Tom Mboya juu bado watu ni wengi, bado sina wengine wajaenda shule, si ati ni kila mtu, si unajua tu watoto wa hizi kanjo vile hukuwa. Shule ikishafungwa, si lazima uende shule. Unapata wengine hawajasoma, au wamengoja tu shule ikafunguliwa. Sasa mimi mokoro wangu juu pia mimi nilikuwa nataka best kwa mama yangu, kumuonyesha bado hadi kumeng'ang'ana na sisi lazima hiyo certificate nitakupea. Si ni hiyo tu sasa tumesoma soma huko ikakuwa sasa unajua pesa ya private ni domob kushinda kanjo. Mokoro ikakuwa amekosa school fees. Kosa school fees ya hiyo private, si ndo nilianza kufukuzwa chuo juu sisi tumezoeanga kani Tom Mboya unalipa tu pesa ya shule ikifika kwa kila term. Unalipa pesa ya chakula tu peke yake. Mokoro akashinda kulipa hiyo private, but hiyo 8 sasa ndo nikakaa home. Vile alishindwa kulipa hiyo school fees. Nikakaa home. Kukaa home hiyo sasa class 8 ikaingia, ndo sasa tulikuwa hapo nikiwa hapo kwa kazi kwa hoteli. Hii ikaisha, best yangu mimi nikatoka. Nikaanza tu kukaa na mokoro wangu. Mokoro wangu akanionyeshaje, Opi, badala usome ushindange hapa hadi uchukue tu vitabu revise. Kazi yako tu ni kukaa huko nje na mabeste zako na hadi hakuna kenye una gain. Nikamwambia mokoro wangu, sasa hadi nasoma na wewe umesikia nimekuonyeshaje. Nyuma obvious masomo ya class 8 nyuma hiyo inakuanga ni marudio, yani ni marudio. But nikaona ni kama mamangu ushiona ile mokoro Umekaa kwa nyumba hadi ameboeka na wewe. Anataka tu umuondokee tu uende ka shule. Fanya tu kenye utafanya juu hadi nikikaa home mi mwenyewe na mabeste zangu nikajiinfluence hivyo kwenye kwa mangwai. Nikaanza kutumia vitu kama hizi matap tap juu ya stress.
Matap tap ni nini?
Eh?
Matap tap ni nini?
Tap tap ni tudawa twingine hapo.
Tunakaa aje?
Tawaitu beste yangu fulani ndo alikuwa anaziletanga. Sawa. Alikuwa anakujanga nazo. Anatuonyesha sasa nyinyi mnaboeka boeka base na nauza. Na hii itatusavadi masaa ya mbele. Tunaona afadhali uweze hii hadi stress ishe kwa akili.
Kwa kichwa.
Juu hadi usome ufanye nini.
Na hizo matap tap hizo umeziita mahoits, the time ulikuwa unazichukua zilikuwa zinakupeleka aje? Zilikuwa zina react aje kwa mwili?
Hizo zilikuwanga panatambua. Sawa? Hizo ulikuwa ukijirusha kamoja ama tu useme umepewa na mtu kanusu. Hiyo hakuna kitu utaona ni kubwa, utafanya kitu yoyote.
Yani kila kitu unaona tu iko normal tu.
Anything. Unaona tu iko tu. Unaweza hadi fanya hapa mtu mbaya na uone tu uko sawa. Uende uchukue kitu ya mtu upige mtu uone tu yani hakuna kitu yani hakuna kenye iko. Sawa, hakuna kitu iko. Sawa. Mi best yangu akakujanga nazo ikakuwa nauzia tu hapo base. Na kaanza kutu kwanza siku ya kwanza waliniwekeanga kwa chai. Nikakunywa hivi chai moto. Nashindwa kwani rada. Kidogo kidogo. Naanza kusikia kizunguzungu. Ai, nashinda hizi ni manini hizo nifanya nikalala siku ya kwanza. Kulala. Mabeste zangu kesho yake ndio anaanza kuniambia, "Opi jana wananionyesha video vile jana nimefanya." Mimi nashindwa guy. Hizi zote mimi nilikuwa nafanya nikiwa wapi? Nilikuwa sober kweli? Mabeste zangu wanacheka, wanaona nikaa tu ni normal. Kidogo kidogo. Kesho kutwa tena. Hivyo tu nifanyie tena hivyo kwa chai. Ai, nikauliza nyinyi kuna nini mnanifanyianga nyinyi? Kuonyesha hiyo pi. Hapa tunauza nini? Tunauza hizi vitu.
Na hao walikuwa nakufanyia hivyo ni mabesti, ni maboi ama walikuwa tu mademu?
Leta moja. Maboy.
Maboi.
Ni tabia vijana.
Wa.
Kijana mwingine hapo lakini kalikufanga.
Pale.
Lakini iko tu sawa. Ako kaboy kalikuwa kanakujanga area. Kanafanya nini? Kanakupea moja, anakwambia hadi ikuwe deni basi. Kumbe ukimeza hivi hadi kamoja, kuna kitu utaona. Hutaona kitu kubwa. Sasa nikaanzanga kwenda kwetu masaa ya usiku. Napitisha saa 5, mamangu inakuwa kuna stress. Anashindwa huyu dem anaendanga wapi? Saa 5 inafika ako nje. Mtoto mwenye ako class 8 badala hadi akae chini a revise angoje KCPE yake. Aya. Mamangu kuja, nikikuja home kurango ananitetesha ananitetesha. Ananiacha. Si mimi naona ni mzaha sasa. Kesho yake tena naenda. Mimi niliingiwa na hiyo kitu sasa ya kumeza hizo vitu.
Sasa ukakuwa addicted.
Nikakuwa addicted kwa hizo vitu. Nikaona sasa hizo ndo vitu zenye unaweza kaa usomi, ufanye anything. Yaani kwenye kuko tu unaona duki kana mabeste ndo kuna rada hadi kushinda ukikaa wapi, kushinda ukikaa home. Mimi nikaambiaje mabeste, mimi nikaonyeshaje mabeste zangu. Haya, hizi vitu mnaziuza 2 10 nipe. Pia mimi nikaanzanga kujirusha hizo vitu. Na hadi kujirusha.
Kuanzia kuuza ama? Wa.
Sawa. Unapata hadi nakaa kuanzia asubuhi ndakaa hadi jioni kama sijakula kitu. Huko tu yani huko tu umelegea.
Ni madre tu.
Ni madre tu naingia kwetu masaa ya saa ikafika sasa mahali zinaonyesha sasa nikae nje sasa mabesteni wale wako nje wanameza hizo vitu, watu wa kuzurura nje usiku. Unapata tu yani wanatembea tu wako everywhere. Mimi nikaanza kuingia hadi kwa nyumba saa 6, nikiingia mkoro wangu akanipiganga siku moja. Mimi nikajiona mkoro wangu ananichapa na naweza enda. Na si ati hadi nimefika kufanya KCPE cha mimi niingie. Nikatoka.
Kuenda nikakaa hiyo siku nje. Mokoro kanitafuta hiyo siku mzima kanikosa. Kesho yake nikakaa nje. Nikapatana tu tena na beste yangu. Uzuri nilalanga kwa beste kangu kengine hapo. Nikaendanga kwa huyo dem asubuhi kuamka, nikaenda nikatafuta huyo boy, nikameza zile zetu. Kaa hadi jioni, nakaa hivi nakaa chini nafikiria. Nasema hadi hiyo ujinga yenye nafanya nikikaa kaa nje. Nikizurura kutembea huku nikitumia hizi vitu. Acha tu nirudi wapi? Acha nirudi tu kwa mama yangu. Maana nitajua niko safe. Ai, kakaa hivi. Imefika usiku. Ndio mabeste zangu wamekuja. Ai rada, twendeni hivi. Unapata sasa ni wale watu wa sherehe. Sawa? Sherehe sherehe. Unapata tulikuwa tunaendanga, unapata masingine umeenda Brooklyn. Masingine umeenda sijui wapi. Huku leo jana mlikuwa Quivers. Huko mlikuwa sijui baa gani.
Sasa ukaanzia kutembea virambu.
Ikanganga sasa nikaanza kwenda wapi? Hivyo mabash. Unajua obvious ukienda bash utafanya nini? Utarudi home, utaenda ubanjuke hadi asubuhi. Asubuhi unashindwa kurudi home. Unashindwa utaenda kuambia nini mokoro. Mimi niko na aje? Jana mimi nimeshinda sherehe na siwezi enda kwa mokoro, saa hii nikikaa hivi. Acha ningoje masaa ya jioni senye ametulia. Narudi masaa ya jioni mokoro ananionyesha aje, rudi mahali umetoka. Rudi mahali umetoka. Hakuna vile utalala nje, alafu urudi kwangu. Sawa? Na hakuna kenye umeniletea, hakuna kenye ati umebeba ukasema mama shika hii nimetoka mahali fulani. Sijui nini. Wewe umelala nje na juu umelala wapi hadi kama wewe ni msichana. Kwani mimi mwenyewe wewe mwenyewe hujihurumii? Nikakaa hivyo nikasema sasa mamangu ananiambia nini? Sasa ni masaa nimeingiwa na hizo vitu. Sasa nikasema sasa mokoro ananionyesha. Acha mimi niingie nikakae na mabeste zangu. Hai, si ni uenda.
Unaacha mkolo hapo hivyo akijiongeresha.
Si nilimwacha, si mimi sasa sikupenda kwangu, nikupenda kwa hizo vitu.
Oh, sasa ni zile madress na kucontrol.
Hizo vitu zenye umetumia, sawa? Onyesha haya acha jiongeleshe. Naenda. Napata na beste yangu. Oh, wange. Ako ndo nilikuwa nashindanga nako. Beste hivi hatuwezi achana kutoka tu utotoni. Ikakuwa pia yeye mimi nimehepa home pia kakafanya nini? Akatoroka home pia yeye. Pia sisi tunaenda kulala kwa hivyo unapata kwa wale machali zenyewe sasa tulikuwa tunakosa ma boyfriend hizo siku. Unapata tunazurura, unapata uko coach. Mara sijui uko wapi. Sasa ni wale tukienda kwa machali zetu tuna kutembea usiku sasa. Usiku unge tuko saa nje. Kazi ni kuzurura usiku. Unaenda kwa unaenda na kama mtu wako na pesa, unaenda unapiga kacho kako kikombe yako. Unapiga tu kelele home. Hakuna kenye una gain hadi. Nikaona hii badala hii yote. Acha tu ikae. Nikaonyesha ngaje mabeste zangu hadi mimi nadai kurudi home. Mimi mambo ya kukaa kaa nje, huku nje sikupoa. Juu unapatana na vijana wengine, mara unasikia huyu ameuliwa huku. Unasikia huyu amepigwa mob huku, na ni beste yako. Unasikia huyu amefanyika hivi hivi, mara huyu ako usi, mara huyu amefanyika nini. Unashindwa we, kumbe huku nje ni kubaya hivyo. Mimi nikasema acha mimi basi nirudi wapi kwa mokoro. Rudi kwa mokoro, mokoro nikataa. Naniaje? Wewe si uliamua kukaa nje? Si uliamua maisha yako ni unataka maisha nje? Wewe ndio uendelee maisha yako ya nje. Ai, si mimi nilirudingi kwa beste yangu. Kwa yeye uzuri mtu wake akule mrazi. Ningelala huko, pate ni wale tunalala kama beste. Mtu ine hivyo, mabeste tu hivyo. Ai, ujinga ni zile tu zile zile. Si unajua?
Mnalala kwa boy moja mkiwa watu wanne.
Mtu wa ine, si kila mtu na mtu wake.
Maboys watatu na wewe sasa, ama mko na demu mwingine sasa maboys.
Utapata ni maboy na madem pia.
Oh.
Ai, kidogo kidogo. Ai, sisi tuko naje? Juu tuko kwa beste yetu kadem fulani kalikuwa tunatafia, huyo alikuwa na nyumba yake ndo alikuwa mbigi. At least alikuwa na kwake anaishi peke yake. Mokoro huo mzee wake ndo alikuwa anamlipianga nyumba. Yaani mtu amelelewa na mzee wake. Sasa ndo alikuwa anamlipianga nyumba, so unaona angekaa na baba yake na ameshakuwa mkubwa.
Kako yako na kwake. Tunaenda kwake. Ai. Si tukaonaje? Badala hadi kila mtu arudi kwao, mimi na Wange tufanye nini? Tuende sisi wote kwa Fei. Tumeenda kwa Fei, tumekaa huko ndani. Unasikia mshika hivi, mnajiulizaje mkiwa wasichana? Sasa sahii madem mnaweza fanya kazi gani kama wewe? Mi nikawaambiaje? Mimi sasa mi nangoja mtihani na mi sifanyi, nafaa kukalia mtihani na sifanyi. Juu ya nini? Mkoro hana kitu na mi sirudi home. Sisi tutakuwa tunakaa kwa Fei, tutafanya nini? Tutajua vile tutatafuta ile tu kidogo, tunamwadisia afanye nini? Alipe nyumba. Juu mzee wake alikuwa akimwongezea hiyo, ama sisi tunaongezea chakula. Huyo dem akuwa kwa mrazi. Akatuambiaje? Mimi mabeste zangu tumetoka mbali. Je, tutaishi huku kakosa tunakaa madem tupu. Huyo dem alikuwa na kabeste kake kanaitwa Karen. Unapata ujinga wanafanya haziambatani na sisi.
Ni ujinga gani hiyo?
Juu sisi naye tulikuwanga gang. Mimi na Wangesi tulikuwanga mageng, watu wa kujirusha. Unapata nyinyi wote mmejirusha, mkitumia hizo vitu hamuoni kitu kubwa, sawa? Utapata tumeanza kufanya ujinga zingine kama wasichana. Ndivyo kwani rada. Tukajiambiaje? Badala tukaange hapa idle, tufanyeni aje, tutafuteni mboka. Pia akatuambiaje, ai, mimi kuna mboka fulani dem mwingine ashanitia wapi Kitengela. Tupigeni simu tumuulize. Huyo dem akapigiwa simu ikakuwa hajashika simu. Ai, tukasema aje, acha tumngojee afanye nini? Apige simu tutamuuliza hiyo mboka kaa imeivana. Kama wanahitaji watu. Pia sisi tuende huko. Ikakuwa huyo dem hakushikanga hiyo siku simu. Si tukasahau mambo ya huyo msichana. Kila mtu mtu wake, unapata mtu wangu atanikujia tuende naye area, ama mtu wa mtu mwingine akujie Wange aende naye area. Ikakuwa sasa mtu wangu ameliaje, siri nikae na yeye. Sikakuwa tunakaa nyumba moja sasa. Wange pia kakaolewa na mtu wake. Fika kwa tu huko na beste yake. Sasa alikuwa anaendanga hizo maklabu maklabu. Hizo ndo zilikuwanga mboka zao. Mimi nikaonyeshaje Wange? Sasa mimi niende kwa mtu wangu, mimi ndo nakaa na mtu wangu. Wange kasemaje, hadi mimi mtu wangu alinionyeshaje na hadi kunisunda. Nikamwambia kama sema atakusunda, enda kusunde. Juu si lazima tukae wapi? Si lazima tukae maeria, sawa? Akanionyeshaje, basi ni sawa. Kesho ukikuja, ukuje wapi kwa Fei, tutapatana wapi kwa Fei? Hai, nikamwonyeshaje? Iko sawa basi, marosho kila mtu tutapatana kesho. Si mimi nimetoka nikaenda kwa mtu wangu. Kesho yake patana na mabesti yetu pale mahali tumezoea. Zile zetu lazima, hiyo ni daily service, unajua. Lazima tutumie hizo mangwai, unapata tuko kwa mangwai, tuko kwenye maori. Masaa ya jioni tunachochana. Juu watu wetu wako na do. Masaa ya jioni tunachochana, tunaambiana aje rada. Leo tuendeni bar fulani, tufanye nini tusikie poa. Unapata tunaenda huku Bangu, tunaenda Northern Link huko. Tunaenda huku ma 36 huko VMR huko kwenye huko Bangu bado. Tunaenda huko ma baza huko kujienjoy, kujibamba na watu wetu. Unajua hauwezi jua mahali pesa ya mtu imetoka, sawa? But hatuitumiangi kupenda. Ni vile ukiona ukipata mtu wakwambiaje ako ready kukufanyia kenye unataka, utakata? Huwezi kataa.
Hauwezi kataa kulingana tena life yenye ulikuwa.
Ukikumbuka na situation huko, sawa? Ukikumbuka na mkoro wako situation yako, usisahau bado ulimwacha na stress vile ulitoka.
Sasa unapiga hesabu, ai, kwetu bado shida ni mingi, bado niende niongezee kwa mamangu stress nyingine. Bado mokoro the more unakaa kwa nyumba, the more anakuangalia hivi, anaona huyu ni mtoto wangu amekaa hapa na wengine bado wako shule, bado wewe jua asikii vizuri pande yako. Hakwambii, lakini ndani yake anasikia udo, anasema guy, yako class 8, anaingia kwa class 8 na ndo ako hapa, wengine wamesoma na yako kwa nyumba. Unapata mkoro bado ako na hizo mawazo, lakini bado ukienda utapata kwaje, ah, acha aende olewe, acha aende mahali anataka kuenda, sawa. Unapata bado kuna vile ukikaa nje unamuudhi bado roho. Unapata naliaje, acha akae huko nje. Na wewe ukipita hiyo area usikie mkoro amesema acha akae, acha olewe, na wewe unafanya nini? Pia wewe unaenda unaolewa. Ai, mimi nikamwambia je, wange fanyaje? Sasa si twendeni, chaweka kwa mtu wako, mimi nikae kwa mtu wangu. Tuko tuenda tuko fai kumgutia. So uzuri wa demu alikuwanga mtu mafomu. Pia tulikuwa tukienda huko tunamtolea rada. Tukiwa nayo rada, twende hivi tufanye zile ma 1 2 3 zetu. Turudi jioni, alikuwa anaendanga mpaka 6. Anarudi asubuhi kitu 5 huko. Ay, mimi nikamwambia ngaje wange. By the time tunasema ni kufika hiyo Novemba, siku yangu ya mtihani, mi ndaenda tu nifanye mtihani na nirudi kwa mtu wangu. Juu mimi sasa saa hii mi nishaolewa, mi nishapata mtu. Siwezi narudi home kufanya, siwezi rudi home. Ikakuwa mi nimependa huyo boy kushinda vile ningependa familia yangu, we jua. Nimekaa hivi na huyo boy ni ile masherehe kila siku. Si unajua tu kijana siku za kwanza kwanza lazima akupe love. Akuonyeshe aje ai, mimi nakupenda, lazima akuonyeshe mapenzi ndio ukae na yeye.
Inaitwa probation.
Ndio mpe hadi hiyo kitu sasa asikie vizuri ukuwe wake. Ah, mimi huyo boy akakuwa ananipenda, ananishughulikia, yani hizo siku za kwanza kwanza. Napata boy anakushughulikia. Anaenda unamwambia kuleta tenje, anakuletea tenje. Unamwambia unataka kitu fulani anakuletea, yani akufurahishe.
Yaani anafanya anything bora tu ukuwe happy.
Everything. Bora tu kuwe happy na ukae na yeye. Ah, mimi nikakaa na huyo boy. Ikakuwa ni masherehe tu, pia sisi tulikuwa watu wa masherehe. Tunaenda hizo mabukla tunarudi. Tunaenda tunarudi. Kila mtu anaenda anarudi kwake. Ikafika hiyo sasa ilikuwa ni hiyo second term. Second term inaenda kuishaisha hivi. Kutananga na mokoro wangu. Nishike. Ni brush. Alinigonganga. Kanipeleka stenje. Nikapigwa. Tena hizo siku kosea. Niliekanga dread. Ikakuwa mwaka moja yenye mimi nimekaa nje, tu dread tumefanya nini? Tumejilock. Siku wapelekwa stenje nyolewa. Nikaambiwaje? Ukitoka kwenyu tena utajua. Hao vijana unatembeanga nao, hao ndo tutawashika next wafanye tuweke chini. Nikasema je, mimi sitangojea kuona mtu wangu akifanya ujinga. Sasa nifanye nini? Acha niende area. Hiyo siku nikatolewa stenje nikaenda area nikakaa wiki moja. Kwa wiki moja ni ile si niko na simu. Kama nipigia simu halo, rada. Kuenda tena. Kuna hivi mtu wangu, ai. Kwani kuna kuachana, akanionyeshaje twende home. Tena nikutolee form. Si mimi nikaenda naye akanitolea form. Nimochoe. Ni zile masiku zenye nakunywa tu mamzinga. Nimochoe mimi na mabeste zangu. Hivyo ndo nilisahau kurudi home nikaenda na yeye. Kwenda na yeye asubuhi kujisikia hivi. Ai, niko kwa wenyewe tena siko home. Hapo napo tena nilisema sirudi home. Oh boy sasa kuona sasa siwezi enda mahali nimetoka kwetu. Nishamlilia nikamwonyesha siwezi rudi home juu mokoro atafanya nini? Atanibambisha kaa last time. Nifanya nini niende nigongo, niende ni brush. Na niliambiwa saa hii nikiingia ingia. Mwenye nilikonga nao ndo ndafanya nini, ndo ndapeleka na mali wako washikwe. Nikaona instead niwashikishe. Tena nifanye nini? Acha tu nivumilie naye nikae naye juu mimi ndo nilitaka. Kaa na huyo boy wiki kaa moja, wiki mbili. Akaona kweli siwezi enda mahali.
Alianzanga tu madharau ndogo ndogo, unapata boy anakupiga. Anaweza fanya anything tu sasa, ameacha sasa akupe ile mapenzi. Ndio unajua ushatoka kwenu. Anakugonga na huwezi enda home. Mimi alikuwa ananigonganga gonganga hivyo, unapata siku mbili anaenda anamochoa. Anarudi kwa nyumba zake zimeshikana wewe. Pia ni mtu mataptap, nini wote. Una brush, una gongo. Mimi mwenyewe aliniweka malama mingi sana. Sawa. Huku na sasa hebu imagine uko ndo uko class yetu unataka kukalia mtihani. Si malama huku, si wapi. Mimi nikaonanga huyu boy atafanya nini? Atanitesa, lakini sina otherwise, sina mahali pa kuenda. Tukisukumanga tu maisha na yeye, ikakuwa imefika third term. Mwisho mwisho siku mtihani ndo zinaenda kufanywa. Mkoro wangu nishikanga. Kanionyeshaje? Sikugongi. Juu alijuaje next week ni mtihani, akinigonga ndafanya nini? Ndaenda na sitamfanyia mtihani. Akaonaje? Na KCSE, KCPE imefika. Acha nifanyeaje? Acha nimkope do nimlipie. Hadi kama atakopa kwa familia, hadi kama ni punch punch. Ama kwa chama, alipe nifanye mtihani. Mkoro wangu alitafuta mahali alitafuta, akapata akanilipia hiyo mtihani ya KCPE. Nilipia, akaonyeshaje? Mimi hadi sikugongi. Nifanyie tu mtihani uende. Hiyo tu ndo nataka. So aliniambiaje? Zenye kenye inapewangwa kwa KCPE ni vitu za back zenye ulisoma. Nikamwambia eh. Akaniambia basi nifanyie wewe uende kwenye unataka kuenda. Ukifanya hiyo utaenda. Hiyo next week sasa nikifanya mtihani. Nilimaliza hivi mtihani yetu KCPE vile ilisha hivi. Nikasema haina haja nitoroke juu already niko kwa mkoro. Sasa amenikubali akaniambia kuja home unifanyie tu mtihani sikuguzi. Hakuniguza by the way, hakunigonga. Lakini ulikuwa unapata nakaa hivi kwa nyumba na kuangalia tu na machungu. Lakini hawezi kufanya kitu tu ndo ufanye hiyo mtihani. Umfanye tu KCPE usitoroke. Ufanye tu mtihani, ukitaka kutoroka utoroke sasa after umemfanyia mtihani, umempea kenye alikuwa anataka. Ikakuwa ameniambia weka unifanyie mtihani. Ikakuwa sasa Monday imefika, mtihani imeanza. Fanya mtihani yangu. Nikiwa tu vitu zangu. Maliza mtihani KCPE vile ilisha hivi. Nikasema haina haja nitoroke, acha ningoje results. Nikangoja results zangu. Nikiwa tu kwa mkoro wangu. Nikapatanga 250.
Wow, na ulijaribu.
Nilijaribu wajua.
Ulijaribu kama ulipata 250.
250. Mamangu akaniambia wewe si mjinga. Utaingia form 1. Sasa tunaona niko kwake, nimekaa kwake kaa mwezi. Asha kuwa na kiburi akanionyeshaje utaingia form 1. Ndafanya juu chini juu sahii mabasari zinapeanwa. Nenda nikakutafutia basari yako fanya nini uingie form 1. Mkoro ni ile anatafuta mabasari hiyo Disemba. Januari ikafika, akitafuta tu bado akakosa. Kukosa akakasirikanga amekosa basari yangu. Akasema wewe lazima utaenda form 1, wewe lazima uingie high school. Kama ulipata KCPE 250 na hujasoma, wewe si mjinga. KCSE utanipea kitu ya maana. Nikaangalia tu mamangu nikasema wewe kenye tu utataka ndakufanyia juu yenyewe ni mzazi wangu na ulinirudisha na uzuri. Ndakaa. Mokoro sasa hapo akachangiwa na watu wao, akampea ile nusu amempea, akanilipia shule Starlight. Nikasoma Starlight form 1. Kusoma form 1 nikaona bado mtu wangu hatukuwa tumeachana. Ile naenda tu shule ikifika kitu ka Friday, Saturday, sasa ile umekuwa kichwa ngumu. Umemaliza class tumeingia high school. High school haiko hadi lazima. Ai, Friday day school.
Ilikuwa day school ama ilikuwa boarding?
Friday ni siku ya sherehe.
Urudi Saturday home.
Aya, unatoka on Friday unaenda sherehe.
Sunday donju donju, unajua tu si ni wale watu wa donju donju hadi asubuhi. Asubuhi unaingia ingia. Mimi nikaona mkoro wangu nikaonaje sasa. Pia leo nimeenda. Nimetoka tena home na sijarudi. Hakuna mahali naenda na niko na mtu wangu. Naenda na mtu wangu. Ai, kuenda naye. Huyo boy sasa ikakuwa ile heshima ndogo yenye ilikuwa imeanza. Sawa, mimi sikurudi tena home. Vijana ni waudu bado, wanaume ni wazuri na bado ni wabaya, wako nusu nusu. Akaona aka kaezi rudi home tena. Madharau, madharau, madharau. Lakini alikuwanga mpoa. Ningemwitisha angenipea. Lakini ungepata hizi madharau za mademu. Hakuji home leo. Unasikia sijui alikuwa na demu gani anako sherehe. Wewe sasa wewe ushakuwa bibi. Nikasema juu mimi ndo nilitaka hii maisha ya kutoka kwa mkoro wangu nivumilie pia hapo. Huyo boy akakuwa ananigonganga na nigonganga tena. Akarudia tu ile tabia. Anaenda na kutumia vitu zake, anakama ananigonga. Nikaendanga nikaambia mabeste zangu akaniambiangaje, "Hey, Lau, utashindanga umepigwa hivi na mwanaume kusema ukweli. Si uachane naye na huku nje vile kuna mboka mingi. Achana na yeye, ama rudi basi kwenyu." Nikaonyesha mimi kwetu siwezi rudi. Narudi kwetu kufanya nini? Kaniambiaje, mimi naweza kuonyesha mboka, mimi naweza kuonyesha mboka yenye tunaweza fanya. Kama mboka yenye mimi huenda, nikamwambiaje, hiyo mambo tutaongea, hiyo mambo tutaongea. Nikapatana na nikamwambiaje, kama saa jioni tufanye nini, tupigie hiyo story, hiyo riba tujue kama iko fine na mimi ama. Huyo denge akakuja akanionyesha hiyo pi. Achana nayo, ufanye nini? Nikuonyeshe mboka. Buy heels, buy costumes, na mzanza nini? Ati wewe buy tu, vitu zenye nakwambia. Wewe ukipata do mtu wako akikupea pesa, buy heels, buy costumes, nitakupeleka mboka.
Costumes gani?
Hizi si unajua tu costumes za mastripa hizo.
Oh,
Mimi nikamwambiaje hizo ni za kazi gani tena? Kaniambia acha kujifanya fala. Wewe buy tu vile nimekuambia. Ukiwa kwa mtu wako, hizo pesa nakuachia hizo kidogo kidogo. Eka 100 100 daily. Tunaenda Gikomba ama Coach. Friday, chambua manguo. Hizo tu costume. Next week tena, eka do, endea tu heels. Hivyo ndo mimi nilifanya. Nikamwambia jiko hivyo, mimi mwanaume atako na ngoja unapata anakugonga juu anajua huwezi enda. Anakuweka black eye, si mara kuumize. Juu anajuaje?
uko desperate.
Ai, ko desperate tu, hakuna mahali anaweza enda, watu wao ndo wameshamwekea lawama huko, hawezi enda kwao. Ai, atakufanya kenye anataka wewe jua. Lakini juu tu ile heshima, mimi nikampenga tu ile heshima yake. Akasema iko sawa. Huyo dem tu vile aliniambia hivyo alinichanua. Mimi nikamwambia je, hey, walai, hiyo mboka inaweza. Acha niwekeeke pia mimi. Ilikaa wiki 3 hivi, pesa zangu hizo 100 100 naekaeka kila siku. Huyo dem alinionyeshaje, mimi niko na fare. Twende Kiteni nikuonyeshe. Hai. Wapi siku gani? Kesho Sunday. Twendeni huko. Ai, mimi nikamwambia ni sawa. Acha niende nipake ning'ore mtu wangu. Naeka hapo manguo. Juu ya nini? Juu ya shughuli fulani na fulani. Nenda kwa mtu wangu. Nikamng'oraza, mimi naenda bash ya beste yangu. Unadai twende nini? Road trip ya bash. Kakubali, akaniambia haina ile wewe. Wewe enda. Ai, sisi tulienda tukimalizanga hadi Kitengela. Kitengela enda huko. Pigia dem tunamuonyeshaje tumefika mahali fulani na fulani tukujie. Tukujie, akatuambia, akatupeleka kwa hiyo bar. Akatuonyeshaje huko ndo mtakuwa mna change ya nguo. Huko ndo mtakuwa mnaweka vitu zenyu. Hii ndo room yenyu. Mboka kazi ianze.
Hata kuambia boka ni gani?
Si hao walikuwa washaongea na huyo fei, huyo dem mbigi.
Eh.
Lakini sio dem, juu sisi tulimwambia sisi tunadai mboka, akatuambia aje? Ah, wewe twendeni nionyeshe. Juu angetaka kutuharibia kwa nani? Kwa watu wetu, juu angetuambia hiyo mboka tukiwa area hatungeenda.
Mngesali.
Tungesema tuseme na tuko na mabwana wapi? Ah, lakini alituonyeshaje watu endeni. Alisema tukaenda. Fika huko, nikakaa hivi chini nikajiambiaje? Lakini sasa huyo boy unigonga. Na huku unaona kila mtu ako freeland. Naenda kufanya? Siendi, sirudi huko. Huku huku, enda kwa changing room, change nguo, enda. Tukaonyeshwaje pale kwa pool, andikisheni hapo jina zenu, kuna mahali mnaandikishanga jina. Enda kwa pool yako kama wewe ni wa pool, kama ni stripper hapo, kama ni wa dancing huko. Ah, mimi nikasemaje? Yoyote yenye mimi ndapewa ndo ndafanya.
Utafanya.
Nitajifundisha tu. Ah, mimi nikasemaje? Mimi ndakuwa tu wa dancing. Naenda nafurahisha tu hapo wanaume. Pata tu hapo pale wanaume kwa meza yao, utaenda hapo. Ashike shike tu, bora tu upate ile yako kidogo.
Sasa mlikuwa mnaifanya aje na ulikuwa unavalia aje?
Design, si umevaa nguo yako safi, umepiga makeup yako, utaenda hapo kwa meza yao, utashika mwenye utashika mbabazi wenyewe hadi kama ni wawili, wadansie dansie hapo, watingishie tingishie zile vitu zetu. Mwenye ataona umembamba, huyo tu ndo ataenda na wewe. Mwenye ataona haka kako fine atakuja kuite kama akwambiaje, twende hivi nikubuyie kanini kakitu. Utaenda akwambie pombe unadai pombe gani, nadai fulani na fulani. Akuja kwa meza mkunywa tu, mkipiga hapo tu riba zenyu, akuonyesheaje tunaweza enda kwa room na how much, umpigie we bei yako yenye wewe unajua, labda yeye alikuwa labda kuweke mingi, wewe utapiga hadi kama ni ile kidogo juu unajuaje hii nikipiga juu niliona hiyo inaingiza do kwa mabesti zangu. By the way,
Mimi sasa
huyo dem mwenye alituunganisha na hiyo kazi, ungepata yani angekosa. Kuna ile pia alikuwa na mtoi anatumia mkoro wake, juu mkoro wake ndo alikuwa anamkalia na mtoto. Unapata anatumia mkoro wake do juu aliacha mtoto wake kitambo, babake akamchukua mkoro wake akasare vako zake. Alikuwa kitu 25 years huko 26. Mkoro wake lakini alikuwa myang, alikuwa tu kadem ka fine. Mkoro wake akasarenge vako zake, akakaa na babake, akando akafanya nini, babake akamkombolea nyumba pia, akaanza hiyo biashara, hiyo kazi.
Akaanzia hiyo biashara.
Eh.
Sasa pale hivyo siku yako ya kwanza ilikuwaje na ni challenges gani zenye ulipitia?
Mi bedhe mi kwenda huko vile tuliingianga kwenda kwa changing room, tuliendanga after kuchange, tukienda hapo kwa pool yetu, dance dance dance, ile una dancing unaangalia hivi kando, unapata unaitwa kama utadance, utoke kwa pool uende mali yako. Ukienda mali yako akwambuke hapo, na saa hizo amepatana na nani? Saa hizo bado amekuwa na labda ametoka kuchukua demu mwingine, sawa. Utapata labda ametoka kuchukua demu mwingine, wewe ashatoka naye kwa room, mimi ndio next. Mi nikambamba pia, akanionyeshaje, wewe duaje, nadai kwenda na wewe. Nikamwambia wapi? Akaniambiaje kwa room. Mi nikamwonyeshaje, ah, twende basi, fanye nini, ulipe pale useme tunaenda kwa room. Akaenda akapeana, kuna hii do yenye wanapeananga, sijui hiyo do wanapeananga, unaenda unakubalishwa kuenda. Tukaenda naye akanibuyia chakula, akanibuyia mzinga zile zetu.
Kunywa mochoa mochoa mochoa. Ile tu anakuseduce anakuseduce, akaonyeshaje. Wewe unaweza date pesa ngapi? Mimi nikamwambiaje, ai mimi nataka hadi kama ni bob 3 ama 25 iko sawa. Juu yake ilikuwanga the whole day, the whole night.
The whole night.
Nimbambe the whole night. Nimfanye aridhike, nimridhishe the whole night. Mimi nikamwambia hadi kama ni 25 basi iko sawa. Juu nikiwa huko, nikisema nikiwa huko kwa pool nipatane na wale wa 1 hour, utapata ule wa masaa. Hizo pesa zote zenye watakuwa wananipea pea, hiyo is almost hiyo thao 3 ama 35. Nikiwa kwa pool wa 1 hour, unarudi kwa pool unachukuliwa na mwingine unaenda tena. Sasa huyo juu amenitaka the whole night, hiyo ni 25, 25 ama 3. Akaniambia ha, hiyo hadi ni kidogo, I will add you more. Ai, mimi nikamwambiaje, iko sawa. Si mimi nimeenda na yeye, nikakuwa tumekaa naye hiyo siku mzima. Asubuhi yake kufika, nikamwambiaje, nataka kuenda. Akaniambiaje, shika hizo mbili ufanye nini, uende nayo. Nikamwambiaje, niongezee punch basi. Akaniambia no, mi niko na hizo mbili. Nikamwambia basi ni sawa, iko sawa. Mi nikatoka kwa room, nikaenda nikaoga, nikangojea, nikaenda nikalala, nikangojea masaa yetu ya 6 amka, paka makeup yangu safi, nikaenda. Kesho yake nikauliza best yangu, ai, na huku mtu akitaka kukaa naye the whole night, hiyo ni how much? Yeye akaniambia inalingana na vitu zenye amekwambia umfanyie. Wa? Nikamwambia ah, na inaweza kuwa seme tu mfurahishe na mgeishi, hiyo ni how much? Aijuku ni akaniambia ai, mi kama mimi nipo kitu bob 5, bob 4. Nikamwambia oh, ni sawa. Juu ni siku yangu ya kwanza, sikujua atanifanyia hivyo juu aliona mimi ni mgeni. Ah, nikasema iko sawa. Wenye amezoea labda amezoea kuwapea 15 ama thao. He, kumbe mimi ndo nilipwa pesa kidogo. Mimi niliona nimepwa pesa mingi juu ni siku yangu ya kwanza. Nikasema acha niweke namba ya mamangu juu niko nayo kwa tenje, nifanye nini? Nimsukumie hadi kama ni thao. Sukumia mkoro wangu thao. Kanitumia text akaniambia je thanks. Nikasema it's okay. Hiyo siku fanya mboka yangu. Si nimeambiwa mawaidha ya huko sasa. Nimechanuliwa chanuliwa. Unapata unaenda. Sio kesho yake kwa room bado. Mnaenda unapata wasichana wengine wenzenu kuna makokaini. Unapata mwingine mbeba dawa zake pia huko. Mwingine sijui amebeba nini. Unashindwa sasa hizi ni za kazi gani? Mimi nikakanga tu hapo na wasoma siku za kwanza, nikawasoma siku za pili. Nikasema huku kuna vile kunaenda. Nikaanza kujiambiaje, huu ni ushikaje do fine, ushikaje do mingi kunishinda. Na tunafanya mboka tunafanya kazi the same. Nikaja labda ni uradi yake. Kesho kesho tukapeka makeup yangu safi, enda pia rudi tu hapo kwa pool, fanya vitu zako 1 2 3, mwenye atakuita akuite, unaenda pia unajichagulia. Unajua bado kama mtu atakuita, wewe ndio utaenda umfurahishe hadi abambike akwambie kama. So ungepata ungefanya ujinga tu zote, unaweza panda hadi juu ya meza.
Lakini nini sana ulikuwa unafanya unawafutia sana, yenye ukifanya tu hivi wanaume lazima?
Unajua most ni He, huko unajua ni most ni mademu ndo wako huko. Sawa. Utaita demu wenzako, mtashikana shikana hapo, umfanyie ujinga, we mtu aone sasa je, kama ni huyu what about me? Si unajua bado wanaume akili, wewe si unajua what about me? Huyu ako sawa. Umalize uone amekuja akakuspenki akakuita kuspenki na do. Kuja upate mwingine atakuja kuwekea hapo do, umembamba. Unapata bado hapo kwa kichele. Sawa, do tunaingiaingia. Mimi nilikuwa nikipata hivi do, nijua siku nimefikisha hivi hadi kama ni bob 3 ama 4, napata natumia mkoro wangu.
Na katika hiyo job ni kitu gani ilikuchallenge maybe kwa room, like mwanaume akakufanyia yani drama, yani kitu cha ajabu maybe chenye hautawahi sahau, yenye si normal?
Natumia Huko bado kuna challenges mingi. Ungepata unaweza enda kwa room, ama wewe ni mlevi ama mtu ni mlevi, akuja tu akushike na kuingisha kwa choo, sawa, ama kuingisha mahali atakuingisha, bora tu anaona hapo uko sawa, akufanya tu ujinga. Yaani hey, sijui nitakuelezeaje.
Unaweza tuelezea maybe kitu yenye moja ilifanyika yani katika maisha yako maybe hautawahi sahau katika hiyo kazi?
Unajua hey, wengine utapata wadai kufanya sex na CD, sawa. Wewe unajijua kivyako labda, sawa. Yeye amekuja amekuforce, amekuonyesha ati ai, mimi situmiangi hizi vitu, mimi situmiangi, na labda wewe hujabeba dawa. Kuna hizi dawa zinaitwanga PrEP za wasichana sijui nini, unapata labda bado hujabeba dawa, juu umejuaje? Wewe labda zenye uko nazo, ama unapata kama mimi sijabeba, kama kwa room mali ataenda ana sawa, na huwezi toka uende uchukue, labda atoke ende. Mwanaume atakuja kung'ore akwambiaje, ai nimeendea, sawa, akuonyeshe hadi akufungulie. Masaa shughuli inaanza, upate hatavaa, ataificha. Ukidhani amevaa hivyo hivyo.
Unapata hajavalia na unajuaje?
No, hautamwambia, si unajua, obvious tu utajua kitu imevaliwa.
Utajuaje?
Most of wanaume lazima utaanza na kuna ule mwenye atataka blowjob labda, kuna ule mwenye atataka umfanyie tu jio, kuna ule wa kunyonywa pia, sawa. Kuna ule mwenye atataka blowjob hapo, kuna ule atataka tu cheze nayo. Obvious ndo mwanze shughuli, atakuwa amekuforce umecheza nayo hadi umechoka, nifanye nini? Ndo shughuli ianze. Sasa hadi ikiingia utakosa kujua, we jua, utakosa, sawa, utakosa kujua.
Na mwenye anaendelea unapata ametoa, hiyo na ulikuwa unajuaje?
Sasa unaona kabla shughuli ijaanza, yeye atakudanganya amevaa, sawa, si ni ile mko kwa bedi vile wanashikananga shikananga, mnashikana hapo. Ukimwambia avae, atajifanya amevaa akiwa juu na hajavaa. Yes, atafungua akuonyeshe ndoi, lakini masaa shughuli inaanza hatavaa, ataitoa kama ameingia, na akiingia vesa akiwa juu utamshinda nguvu, kani ule mwanaume unazoea.
Na utajua tu hapo hapo.
Utajua tu hata nini ya kwanza ya pili, unasema huyu amening'ora tu. Umuonyeshe atoke, akuonyeshaje wapi, mimi situmiangi hizi vitu. Lakini sikutaka kukuambia, juu ningekwambia round 1 ulikushakataa. Ningekosa kununua ungekataa shughuli, tupige shughuli. Lakini unajua nimekuonyesha we unataka doa ama hutaki.
Utapiga tu hesabu useme kai, mtu ananiambia hivi juu pesa ni yake, doni zake ndo zinafanya ananifanyia hivi, iko tu sawa. Namwonyesha aja iko sawa basi, maliza shughuli. Amalize shughuli yake, niende. Akishamaliza tutoke kwa room, niende nitafute tu beste yangu, niende kwanza nishawe, nitafute beste yangu nimwonyeshe Gerard uko na dawa fulani na fulani. Obviously wasichana wako sangi hizo dawa preps, akupe umeze. Useme kai, hao wanaume hivi ndio hufanya mtu. Hiyo ni lesson umelearn. Sawa. Yaani mimi upande yangu mimi ni lesson nililearn. Ukienda yes na mwanaume kwa room, hakikisha wewe mwenyewe umejivalishia. Juu pia sisi tulikuwa tunafundishwa hizo vitu tukiwa unaitwaje, dreams, tulikuwa tunafundishwa hizo vitu. Lakini pande ya kazi, unajua kazi ni kazi na dreams ni dreams. Unapatanga watu different. Ha. Unapata sasa mwingine tena after hiyo unapata bado akulipia hadi poa, sawa, pesa anakupea bado ni kidogo na yenye na ujinga yote umemfanyia usiku mzima. Unakasirika tu, lakini unasemaje, mi bora niingize do, mi niko sawa.
Hapa hivyo nyuma kuna place ulikuwa umetaja ati unapata na mwingine unapata amekupeleka hadi kwa choo. Kwako ilikufanyikia aje na ilianzia aje?
Mwanaume sasa hiyo kazi ukipiga 1 2 3 zako hapo mbele, umetoka na mwanaume for example, utoke na yeye, si umeenda net, obviously atakupeleka choo iko karibu. Nile obviously watu wakiwa walevi hamtakangi kujua ni wapi utaenda, ama ni uongo? Ataenda naye aanze kusukia hapo, upate umemochoa, mwanaume akung'ore ile vile mnamochoanga, ajifanya anataka kutapika hivyo, labda umpeleke, ama ajifanya anadai kwenda haja ndogo, umpeleke, sawa, juu wewe ndo msichana amechukua hapo, sawa, si amekulipia, si utaenda na yeye, upate amekwambia umpeleke kwa choo, si ni yako na wewe, muende umpeleke. Ukishampeleka mtu anajifanya suddenly ako sober, anataka kulia tu hapo kwa choo ya wanaume. Unapata mwanaume anataka kulia tu hapo mali huko, yaani unapata different types of men zenye hadi wajiheshimu, sawa. Akishalewa ni wale watu wa furugu, unapata ule mwenye akishalewa haambiliki, mwingine akishalewa bora pesa ni yake, anaweza fanya anything. Lakini mtu hapo hiyo siku mtu angekuonyesha hivyo do, ungekataa, sawa. Juu tutakumbukaje? Mi hadi mimi nataka maisha yao nijione kwangu, nione nini niko kwangu kama watu wengine, kazi zingine zenye zinaweza, yani si job. Hadi unaambia Mungu kai, mi nikapata mboka ingine yenye si hii, naweza bambika, yenye sichoke hivi, sipatani na vitu kama hizi, sawa. Mwanaume amekupeleka kwa choo, anataka hadi kukuingiza nyuma,
Aya, ushaipatana na huyo?
ni yao tu wa huko, sawa. Amekuingiza kwa choo, amejifanya anataka kwenda haja ndogo, ashakuingisha, anataka kukuladi nyuma ile juu unajua hiyo nchi ya wanaume ni manduru tu, ukimwonyesha iacha hizo aje sasa, mtu ameshakutoa hadi nguo, ashakugeuza. Sasa ile kustruggle naye unapata mtu ameingia, unashindwa, who is this sasa, huyu nani? Hadi kama ni pesa acha ikae. Kama mwanaume itafika, kama wanaume wako hivyo, unapata mwanaume anakung'orania haja ndogo anaenda, lakini anataka kufanya vibaya. Hiyo si fair. Lakini juu ya shida uko nayo ama kazi una ama sijui nisemeaje, lakini ukikumbuka mali mamako wako watoto wenyu, hadi kama nilifanya hiyo KCPE nikakosa kuingia form 2, Nikakosa kupea mamangu certificate ya form 4. Nikaingia kwa hizo shughuli ya kupiga umalaya yenye haiwezi kusaidia, lakini hadi kama ni mwili yako. Kuna kuanga na huruma, lakini ukikumbuka mahali umetoka hauwezi. Ukikumbuka shida mamako anapitia na unajua hapo unapata pesa kidogo yenye inaweza saidia mamako, heri tu ifanye. Najua kuna wale mtu anakuanga na roho ya huruma, kuna wale wenye unapatanga wako na roho iko tu hivyo hivyo. Mwanaume utaenda na yeye ukomboka, uende naye kwa room, akwambiaje, upate tu yani mwanaume atakudanganya ndio uingie naye kwa room akufanyie ujinga zote, alafu ikifika asubuhi anakukausha. Nadhani huyo mtu anasikiangaje udo? Unafanyia huo mwanaume kila kitu juu unajuaje asubuhi ikifika atanipea do ya maana, lakini hakuna. Tunafika asubuhi mtu anakuchekeshea bob ama 15. Ukikumbuka umechoka usiku mzima na ungekuwa huko kwingine ungekuwa umeangukia hadi kama ni hiyo tatu yako ama 35. Mwanaume amekulalisha usiku mzima, amekuchokesha usiku mzima, alafu anakuamkia na 1500. Na utamwambia kitu juu ndio ulitaka kuenda. Yaani kuna challenges mob sana. Kuna challenges mingi sana hapo. Mimi nikasemaje? Badala hadi ni wa blame, ni mimi ndo nijue vile ndafanya sasa. Nijue vile nda handle hao ma customer. Ungepata mwingine atakutoa nje akusemeaje, enda change, nataka kwenda naye kwako, kwangu. Hautakataa. Juu unajua bado mtu akikutoa huko, hiyo ni do. Hiyo si pesa kidogo.
Na kwanza
Juu kama ameweza kulipa pesa yako ya kutoka kwa huko nje ya bar, hatakosa pesa ya kwenda naye kwa room.
oh.
Unapata nakuonyeshaje, ai, tuende naye basi hivi home. Tuende na huyo mwanaume utoke, uende na huyo mwanaume home. Aseme umfurahishe pia bado, yaani ilikuwa kazi yao. Mfurahishe usiku mzima. Patane na wazungu, wanasemaje, nataka unifurahishe usiku mzima hadi niridhike. Alafu nakupea bob 10. Aya, hutakataa. Utaenda. Tushaienda. Mfurahishe, akabuy mzinga, akabuy chakula kama kawaida, kula maliza, enda home. Mfurahishe usiku mzima, mfurahishe usiku mzima, na unajua tu hao ni wa nini. Hao ni watu wa
Wazungu. Ati ni wanini wazungu?
Sasa unajua ni wale watu tu wa mablojo sijui nini, akufurahishe tu na akupea do poa. Na unajuanga hao naye ikifika ni hiyo pande, do nayo atakupea do poa. Ai, si unaenda na yeye. Asubuhi ikifika hivi, namuonyeshaje my money. Utapata at least mzungu at least ako sawa, atakupenye. Ukweli alikupromise. Huyo akanipeanga hiyo. Nikasemaje? Acha nifanyaje? Nitumie beste yangu do. Nimwambie aje aniekee hii nikitoka huku niende nifanye nini? Niende nijikombolee nyumba yangu. Hadi kama ni ya thao 2 na ni buy two mattress na vitu kaa tu stand na tu vyombo. Ai, hiyo do msukumie thao 8 nikabaki na thao 2. Fanya fanya kazi, fanya kazi, msukumie daily. Nikasema hiyo do yenye namsukumia daily Hiyo ndo yangu ya kufanya nini? Kulipa rent. Anilipie rent. Nikitoka huko Kitengela, niende tu kama nimeenda kwa nyumba yangu. Juu sitaki mwanaume. Nilikuwa nishachoka na wanaume. Mwanaume unakaa naye anakugonga, anakugonga. Mwanaume unapata anakugonga, achana na yeye. Ndio atakuja kukuumiza vibaya sana. Heri hadi ujitafutie. Na mimi nikasemangaje, juu nimeweza kujitafutia na hiyo kazi nimeifanya, at least nimeona uzuri yake kidogo, naweza komboa kwangu. Komboa kwangu, ikakuwa tumepewa off ya wiki mzima. Enda kwangu nikaambiwa denge, twende nipeleke nikabuy vitu za nyumba. Nikaenda nikabuy tu vitu kadhaa, tuka mattress, ka stand kangu na tu vyombo. Nikaanza maisha. Hiyo wiki kuisha, rudi tena mboka Kitengela. Kurudi nikakaa kukakaa, nikaona at least hiyo kazi imenipea do kiasi, kaa nimeweza jikombolea nyumba na nimeweza kujieka, niko sawa. Hiyo sitaiacha, sawa. Unajua inafikanga mahali unasema heri niendelee na hii mboka inisukume kushinda niende nitafute mboka ingine na itanipea do daily. Unajua at least hii kuna vile haikuachi nyuma kidogo, haikuachi nyuma sana. Sawa. Unajua tu wanaume hizi ndo hupenda. Hiyo ndo kazi yao. Sawa. Kukaa kusukumana sukumana na hiyo job, ikakuwa imefika expiring date ya family planning yangu, ikakuwa imeexpire na sikuwa najua. Ile nikifanya tu mboka, nikajipatanga siku ingine nimekuwa mgonjwa wiki mzima, nikapewa hadi off ya kwenda home. Nikaenda home, kwenda hospitali, nikajipatanga niko na mimba ya miezi 4.
4 months na hukuwahi jua.
Sikuwahi jua hadi sikujua, ni vile mboka inakupeleka unaona tu do we hapo ulikuwa unaona do hapo, do ndo ulikuwa unaona sana sana, hutaona kitu ingine isipokuwa tu do. Sawa. Mi nikajipatanga niko na mimba ya 4 months. Na hivyo ndo nikaachanga job, ikakuwa iko kubwa, nikaambiwaje, sasa usifanye nini, usirudi mboka, we do aje, tutakutumia do ya sahi ya this month na next month, fanya nini, ulipe hao ikuserve juu sahi ball ishakuwa kubwa, siwezi fanya kazi na mimba hiyo yote. Nikaambia tu Mungu iko tu sawa, kile ikuja ihappen hivyo, uzuri wamenilipia nyumba miezi 3 2, ndajua vile nafanya juu nilikuwa na simu na nilikuwa na hao machali wa huko job. Unapata kuna wale wenye ulikuwa unaenda nazo, babaz wako wenye ulikuwa unaenda nazo, ukiwapigia na kutumia hadi kama ya chakula kitu kidogo. Kwa hivyo sasa ungekosa yule mwenye anakushughulikia. Sasa nilikuwa na huyo mmoja nilikuwa ananishughulikia, ndo nilikuwa namwambia nitumie do, ananitumia. But alikuja akaacha kunitumia do juu alisikia mtoi wangu amekuwa mbigi. Hivyo ndo nililea mimba yangu nikiwa kwangu. Mi hadi saa hii kazi nafanya ni kufulia tu watu manguo ndio nipate ile ya chakula ile tu kidogo, tuweze kulisha brother zangu na tuweze kula sisi wote. Mi hata saa hii ukiniona hivi hivi, sasa nimeweka hadi tissue hapa kwa tumbo. Juu ya nini? Juu ya hiyo CS. Unainama unafua, unafulia mtu kama umeweka shuka, umeweka tissue na ukaifunia shuka ndio usikuume.
Oh yeah. Kwani ulianzia kufanya kazi kabla hujapona?
Nilianza like one month, kama nimefika one month nikaanza kufulia watu Juu sina otherwise.
Oh yeah.
Na nikaona hatuwezi kaa njaa.
Na
Juu bado nanyonyesha.
umerudi hospitali kuangaliwa.
Hospitali sijarudi. Hospitali sijarudi. Sina do. Lazima huko juu lazima do.
Unajua hiyo kidonda ikiendelea tu hivyo inaweza leta taabu baadaye. Hebu kwa
Lakini niliona acha nifuefue, nifulie watu. Nione kama ndaeka tudo nipate hadi ka ni ile kidogo. Nione kama ndarudi niangaliwe. Juu siwezi kaa chini. Siwezi kaa hivi nilale njaa na niko na mkono. Siwezi kaa hivi nione watoto wetu wakiniitisha pesa ya chakula, ya lunch ama ya supper. Na niko na mkono na nimeona mtu ameniitia kazi kuja. Usinifanyie hii nikupe pesa fulani. Siwezi kataa. Juu hatanipea kila siku. Hiyo tu ni moja moja ndo amekuita. Na huyo moja moja akikuita, akupea hadi kama basi ni hiyo soo 5. Hiyo at least umebuy kaunga na kamchele. Hutakosanga ya mboga. Mimi maisha yenye sahii naona napitia. Siku expect. Juu ya nini? Juu ya kazi zetu na watoto wetu. Nyumba ndio nilijichukulia. Nikidhani maisha ni rahisi. Nikidhani hiyo kazi ni rahisi. Lakini ndio ilikuja ikakuwa the hardest.
Ikakuweka maisha yako hadi ikakuwa risk.
Juu ikakuwa tu at risk. Na mi hadi mi nilijua hadi sijui naweza semaje. Juu siwezi taka kuona msichana anarudia hiyo kazi ama mi mwenyewe. Siwezi taka kujipata tena. Mtoto wangu amekuwa mkubwa nikarudia hiyo kazi.
Ni hatari sana.
Hiyo kazi ni hatari. Unacheza mtu hiyo kazi ni hatari tu, acha tu niseme hivyo. Si mzuri. Na hadi kama ni mzuri, hiyo ni mzuri pande ya watu wengine. Lakini pande yangu si mzuri, mi ilinishinda. Nilikuja nikapitia shida ingine.
Kabla tujaendelea, ningekuomba utusaidie na namba yako ya simu na sana ya M-Pesa.
Mi namba yangu ni 07
07
23
23
73
73
73 26 09.
26 09. Na pia utanitumia. Okay, wapenzi watazamaji, namba yake ni hiyo yenye iko hapo hivyo kwa screen. Italeta jina gani?
Taleta Sylivia Andai.
Sylvia Andai. Mpenzi mtazamaji mwenye unanitazama hapo hivyo, ningekuomba sana support. Hata kama hauna support kubwa, ni support tu kidogo. Please tusaidie huyu msichana na waomba chochote chenye uko nacho, hata kama ni diapers, namba iko hapo hivyo, anaishi tu hapo hivi Kariobangi. Namba yake ni iko tu hapo hivyo, hata kama uko na diapers, Mtumanishie kwa hiyo namba. Uko na nguo za watoto, mtumanishie na hiyo namba. Na kama uko na a good support, please naweza kuomba hata umsukumie, hata kama ni nyumba 2 months, hata kushukuru sana. Na pia ningemuombea mtu wowote mwenye anaweza msupport financially aweze kwenda hosi, at least aende angaliwe nini, angaliwe hiyo surgery venye inaendelea. So umesikia amekuwa akijifunga tisho pale hivyo akifanya kazi. Unaona nako 2 months tangu ajifungue. Na muomba tu support chochote chenye uko nacho, hata kama ni 20 bob, usiangalie hiyo 20 bob ita transform life yake. Kabla tujaendelea, mimi nakushukuru sana. Mimi nitakuita mwanamke shujaa. Kwa nini nakuita mwanamke shujaa? Ni wakati hapo hivyo penye ulijipata uko na mimba au kufikiria kutoa ule mtoi, ukajifungua na ukafikia hadi hapa hivi, na pia ukajituma at least huyu mtoto aweze kukula na kuishi. Na pia ambapo penye ulichukua watoto wenyu na ukaishi na wao, unafanya hizo kazi gumu katika hii hali yenye uko nayo ili Waweze kukula. Wewe ni mwanamke shujaa, wewe ni mwanamke hodari, yaani Mungu amekupatia ile roho na usikufe moyo. Endelea tu kushikilia watoto wenyu, kuwashika mkono, na pia uendelee kupigania mtoto wako. Kwa kweli mtoto ukuja na sahani, na niko sure hiyo sahani utaipokea.
Amen.
Kuna mwenye anakutazama hapa hivi, unaweza mwambia aje?
Naweza mwambia asante tu kwa kuniona. Kama kuna ile yake kidogo kuna nipe, anisaidie. Niweze tu kutoka kwa hii dimanga niko sahi. Na Mungu atambariki. Kusema tu kweli. Juu sahi sijui, nikikumbuka huyo mtoto sahi ndio huyo ana grow. Anafaa kule pia, yeye ni wa kukula. Yeye mwenyewe anahitaji nguo na anahitaji chakula. Na watoto wetu pia wanahitaji. Hadi kama ni ile kidogo, tutashukuru. And thanks for watching me.
Asante sana. Kwa kweli kupitia hadithi ya maisha yako tumesoma mambo mingi na tumejua mengi yanayofanyika katika dunia tunayoishi. Asante sana. Mungu akubariki na afungue milango yako yote. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuweza kutazama hii video na ukafikia hadi hapo hivyo. Mwenyezi Mungu akubariki. See you in our next episode. Mungu awabariki.